Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nilipokwenda kumuaga kwamba nakuja Tanga, akaniambia wape salamu wajukuu zangu. Mimi sikujua kwamba watu wa Tanga ni wajukuu wa Wasukuma. Akaniambia wape salamu wajukuu zangu, waambie na wapenda sana. Lakini pia amenitaka niwakumbushe kuendelea kudumisha amani na utulivu na kuchapa kazi kwa bidii zaidi ili kuharakisha maendeleo ya mkoa wenu na hatimaye wanaowekeza hapa Tanga kweli waone kuondoka ni majaliwa. Lakini Mheshimiwa Rais pia anakutakeni mzitumie fursa muhimu za kiuchumi zinazoletwa na serikali yake kupitia sekta ya kilimo, uwekezaji katika viwanda, ujenzi wa bandari ya kisasa na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja hapa Tanga Chongoleani. Mzitumie vizuri fursa hizi kwa maendeleo ya Wanatanga na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Rais anawataka kuchangamkia fursa katika kilimo cha mkonge. Wamesema hapa kupitia mashamba ambayo bodi ya mkonge inaendelea kugawa kwa wananchi ili kuendeleza zao la mkonge kwa kunufaisha wananchi wa Tanga. Mheshimiwa Rais pia amenitaka nikushukuruni kwa imani kubwa mliompa kupitia kura nyingi wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka jana, ambapo mkoa wa Tanga kama nilivyosema ulimpa ushindi wa asilimia 89 zaidi ya kiwango cha wastani kile alichopata kwa Tanzania yote. Asanteni sana Tanga. Mwisho, Mheshimiwa Rais amenitaka niwaombe sana kudumisha umoja na mshikamano wa Watanzania. Niwaombe sana tujenge upendo ili taifa letu liweze kwenda mbele vizuri. Silaha kubwa ya hiyo ni kuchapa kazi na kufata yale ambayo serikali inaelekeza. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo za Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali, nimekuja Tanga kukushukuruni kwa imani yenu kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kumpitisha kwa kiwango kikubwa cha kura, ambapo kupita kwake kumenipitisha nami moja kwa moja na kuturudisha tena kuchapa kazi ndani ya Tanzania. Ahadi yetu kwenu, hatutawaangusha, tutaendelea kufanya zaidi tulichofanya miaka mitano iliyopita. Na ndio maana katika kuwashukuru nimeamua kupitia miradi inayotekelezwa katika maeneo yenu ili kuhakikisha kama nilivyosema inatekelezwa vyema na kwa viwango vilivyokubalika. Lakini pia nimefanya kazi kadhaa kama nilivyozisema za kuweka mawe ya msingi, lakini kutembelea maeneo mbalimbali. Labda niseme tu kwamba nikiwa Tanga nitazindua pia mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wa Tanga kwa lengo la kuhamasisha zaidi uwekezaji katika viwanda ili kutengeneza ajira na kuongeza kipato cha wananchi ili hatimaye waweze au muweze kuboresha maisha yenu na serikali ipate kodi itakayotumika kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta mbalimbali za afya, elimu, maji, miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Nafahamu katika miaka ya 80 na mwanzoni wa miaka 90 mkoa wa Tanga ulikuwa maarufu sana kwa viwanda, lakini katikati hapa viwanda vingi vilikufa. Tanga kulikuwa kuna viwanda mbalimbali kama vile vya mbolea, chuma, mbao, vinywaji au vinywaji baridi, sabuni. Wote tulikuwa tunajua sabuni ya Mbuni Tanga, Foma Tanga, lakini sasa zimekimbia. Lakini pia viwanda vya maziwa na viwanda vya saruji ambavyo vingi kama nilivyosema aidha vimekufa au vinafanya kazi kwa kusuasua. Sasa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. Magufuli tunataka kutekeleza sera ya uwekezaji katika viwanda Na Tanga ni miongoni mwa sehemu ambazo tumezipa kipaumbele. Na ndio maana leo moja peke yake nimeweka mawe ya msingi viwanda viwili, na na taarifa kwamba viwanda zaidi vinakuja kujengwa Tanga, kwa sababu Tanga ni eneo la viwanda. Sasa niwaombe kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mchangamkie fursa hizo, kwa sababu viwanda vitaleta ajira, vitaleta ustawi wa maisha yetu, lakini viwanda vitasukuma pia maendeleo katika maeneo mengine. Nimekwenda pale kwenye kiwanda cha kuchakata au kusaga unga wa mahindi. Kiwanda ndo kwanza kimeanza uzalishaji, lakini tayari kinatoa msaada wa kujenga zahanati katika kijiji ambapo kiwanda kipo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo uwepo wa uwekezaji huu utaleta faida kwa wanavijiji katika maeneo ambayo viwanda vitajengwa. Niungane na wito wa Mheshimiwa Waziri wangu Ummy Mwalimu kwamba halmashauri sasa zijitahidi kutenga maeneo ambayo wawekezaji wakija wasizungushwe kupata ardhi. Ardhi ziwepo, wawekeze ili tuweze kwenda kwenye maendeleo. Ndugu zangu, pamoja na kazi hizo muhimu, pia nataka kuwakumbusha kwamba miradi inayotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa na serikali kimkoa hapa Tanga, lakini pia hapa Korogwe, ni miradi ambayo tunataka wananchi wajue jinsi serikali yenu inavyoboresha mazingira ili kujenga ustawi na maendeleo. Na niseme kwamba katika kujenga ustawi wa maendeleo kuna kazi kadhaa ambazo serikali imeshafanya hapa mkoani Tanga, na moja ni miundombinu ya barabara ambayo imesemwa vizuri hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini niwakumbushe tu kwamba kwa upande wa barabara kimkoa hapa Tanga na barabara zinazosimamiwa na TANROADS, taarifa zinaonyesha kwamba mkoa wa Tanga kwa sasa una mtandao wa barabara wa kilomita 1812.5 pamoja na madaraja na makalavati makubwa 455. Aidha, kwa kipindi cha mwaka 2015 2020 jumla shilingi bilioni 80.5 au milioni 546 zimetumika kujenga barabara kiwango cha lami hapa Tanga na madaraja 19. Vile vile taarifa zinaonyesha kwamba TANROADS inatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa 7 ambayo inapita Tanga pamoja na ukarabati wa kiwanja cha ndege pale Tanga mjini. Barabara zinazojengwa sasa hivi ambazo zimeanzwa, nyingine zinaendelea, ni barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo, barabara ya Muheza Amani, barabara ya Soni Bumbuli Dindira Korogwe, barabara ya Handeni Kiberashi Kijungu Chemba kwa Mtoro Singida ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameisema. Tumeanza na tutahakikisha barabara hii tunaimaliza kwa kiwango cha lami ili kurahisisha mawasiliano. Lakini pia barabara ya Turiani Mziha Handeni ya kilomita 108 na yenyewe tunakwenda nayo na tunakwenda kuimaliza. Barabara ya Mombo Lushoto na Same hadi Himo na Marangu kilomita 99 na yenyewe tumemaliza upembuzi yakinifu na tunakwenda kuijenga kwenye kiwango cha lami. Barabara ya Lushoto Magamba Mlola upembuzi yakinifu tayari, sasa ni kutenga fedha kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini kama nilivyosema, ukarabati mkubwa wa kiwanja cha ndege cha Tanga. Tunayafanya yote haya tukijua kwamba Tanga ni eneo muhimu la kimkakati kwenye uchumi wa viwanda. Na kwa hapa Korogwe nataka niwaambie kwamba hatujawasahau. Tumetenga fedha kwenye bajeti ya mwaka huu na tayari kuna maoteo kwenye bajeti ijayo kwa barabara za ndani ya mji wa Korogwe. Kwa hiyo kwa miundo mbinu ya usafiri na usafirishaji serikali yenu inajitahidi. Lakini niwaambie pia kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba tunakwenda kujenga bandari pia ya Tanga, na katika ziara yangu hii nakwenda kuangalia Matengenezo ya bandari, lakini ufungaji wa flow meter ya mafuta ndani ya bandari ya Tanga, kwamba Tanga ni kituo cha pili sasa kitaifa kushusha mafuta yatakayotumika ndani ya nchi hii, na ndio maana tunajenga flow meter. Kwa hiyo Tanga, hongereni sana, na niwaombe sasa kutumia fursa hizo kukuza maendeleo ya mkoa wenu wa Tanga. Nataka niseme sijaisahau ile barabara iliyoombwa ambayo imesemwa hapa kwamba ni ahadi ya Rais. Nitaifuatilia na tutawasiliana na serikali ya mkoa tuone jinsi itakavyoombewa fedha na ahadi hii iweze kutimizwa.